Hello, hello, hello. Jina langu ni David Kundi. Nakuletea simulizi zile ambazo ni pendwa na za kusisimua. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, au sio bana? Lakini pia ili kuipata akaunti yangu andika jina Davy Kundi, Davy, acha nafasi afu andika Kundy. Utakuwa umekamilisha jina Davy Kundi, alafu utaendelea kupata mastori mengi ya kusisimua, mahadithi matamu matamu, au sio bwana? Leo nimekuja na hadithi fupi ambayo ni hadithi inahusisha vijana wawili ambao ni Alvin na Kelvin, ambao wanatengenezea story ambayo inaitwa Mama Yake Mzazi. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanasoma chuo, walikuwa wana akili sana, walikuwa mahandsome sana, ila kutokana na uhandsome wao, kutokana na akili zao, wao wakaamua kuwa niseme malaya wa shule. Yaani hakuna mwanamke mzuri ambaye atapita karibu yao asiwe mwanamke wao. Na uzuri kipato kilikuwa kinazungumza, wametoka katika familia zile at least ziko poa. Sasa nisikilize kwa makini, alafu mwisho wa story naomba maoni yako hapo, kwa sababu nitaacha swali. Asanteni sana. Katika kuzurura kuzurura kwao kule kwenye mapenzi mapenzi, walianza kutembea na wanafunzi wenzao, ikawa haitoshi, wakawa wanatembea hadi na maprofesa wa vyuo. Sijui unanielewa vizuri, yaani walikuwa wanautembeza kweli kweli yani, alafu kwao ni sifa. Lakini baya zaidi, wao walikuwa wakitembea na wale wakina dada au wale maprofesa, wanachukua wanawarekodi, wakisha warekodi wanakuja kukaa na wanawaonyesha zile video. Kuna wakati tu wanaweka recording bila hata wenyewe kujua kama wanarekodiwa. Can you imagine? Ikafika likizo, na likizo hii kila mmoja kati ya Kelvin na Alvin, kila mmoja alikuwa anapita njia yake. Katika hiyo siku Kelvin akiwa amepanda kwenye basi moja luxury hivi, alipanda na mama mmoja ambaye kwake alimvutia sana. Elewa neno mama, yani ukimwangalia Kelvin na yule mama ni kama mtu na mzazi wake, yani wanaweza wakawa hivyo, lakini Kelvin hakujali hilo, yeye akatupa swaga, ana maneno matamu sana. Kaongea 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 na mama. Mama kumbe naye kwa upande mwingine naye alikuwa anapenda dogo dogo saizi za kina Kelvin, akavutiwa na maneno ya dogo, akavutiwa na ujasiri wa dogo. Swali lake lilikuwa ni moja tu, leo unaelekea nyumbani au utaenda sehemu kwanza kuenjoy and then uende nyumbani? Kelvin akamwambia, mimi sasa nisiende kwa sababu mimi ni mtu mzima, mimi sasa hivi najisimamia mwenyewe. Mama akamwambia, safi, mimi mwenyewe nimetokea kukupenda, naomba kwenye hiyo safari yako tukakae walau kwa usiku mmoja tu enjoy. Kelvin akamwambia, haina noma, wewe utaniambia tu. Basi ikafika sehemu ambapo anatakiwa wakale, wakaenda wakala. Baada ya kula, mama ndo alikuwa anagharamia mchongo mzima. Kelvin hakutumia hela yake kabisa. Na baadaye alifika sehemu akamwambia mimi, mama akamwambia mimi sitamani tuende tutoke out tukafanye nini, hapana. Mimi nataka tukatafute tu room, maana nimejichokea. Nataka kidogo nikapate mapumziko na mtoto mzuri, handsome boy. Kweli wakafika hadi ndani. Kufika ndani, Kelvin akamwomba mama kitu. Akamwambia, mama, kipenzi changu cha roho, malkia wa nafsi, nilikuwa naomba kama inawezekana tuje rekodi walau kidogo tu wakati tunafanya. Mama akamwambia, hapana, hiyo sitairuhusu kwa sababu mimi ni na watoto, yaani mimi na watoto wakubwa kama wewe, alafu mimi nina mume, vipi hiyo video ikaja ikavuja? Akaambia hapana, hata mwenyewe najichukua sura, siwezi nikaiposti, siwezi nikafanya chochote, nikishamaliza tu hapa naifuta. Kati kuongea ongea na nini ile, mama ikabidi aingie tu mkenge, akakubali. Baada ya kuingia mkenge bana, dogo akafanya vitu vyake, shosho kamtawanya mama vibaya sana. Sasa kumtawanya, nyie watu wazima mnanielewa. Lakini kwa kitu cha kushangaza na cha kustaajabisha, mama akawa anaomba pia apelekewe kinyume na maumbile. Shanielewa bana. Basi dogo akaona haina hiana, ngoja endelee kufanya show yake huku ana rekodi. Dogo akawa anapeleka, mama akawa anamsifia dogo huku akimponda mume wake. Akawa anamwambia mimi siwezi kukuacha kamwe kwenye maisha yangu, wewe ndio nimekuona. Lakini kwa upande huo pia Kelvin alikuwa anaonekana naye kunogewa kweli kweli, akawa anazidi kuchanganyikiwa na yule mama mpaka ishu yao ilipokuwa imeisha. Baada ya ishu yao kuisha, Kelvin waliangalia. Baada ya kuangalia, mama alienjoy sana kuona kile kitu, akawa anamwambia Kelvin, hakika wewe ni fundi, unajua yaani nimeangalia hii video mpaka nimepata hamu tena. Je, unaweza kuendelea? Wakaendelea, lakini ya pili ilikuwa sio ya kurekodi, waliendelea tu. Baada ya kuendelea, mama alichoka, kwa hiyo video ilisahaulika kufutwa, akalala. Baada ya kulala tena, Kevin akamrekodi tena akiwa amelala usingizi. Na baada ya hapo asubuhi, kila mmoja aliendelea na shughuli zake. Kwa ile video Kelvin aliona amefanya kitu ambacho ni kikubwa, kitu ambacho hakuwahi kukifanya. Akawa anatamani kila siku kuonana na ule mama, lakini huku akitamani chuo kifunguliwe haraka ili aende akaonyeshe masela zake. Alivumilia mpaka chuo kikafunguliwa. Baada ya chuo kufunguliwa, aliwaita washikaji zake, ikiwa mtu wa kwanza kabisa kumuita alikuwa ni Alvin. Baada ya kumuita wakakaa pamoja ile na washikaji wengine, shanielewa eh? Wakawa wamekaa wamezunguka wanaangalia, waangalie show ya mama ji mama eh. Kelvin akawa anaambia nyinyi mnajisifia maprofesa, mimi nimekutana na mama hiyo moja hiyo hatari sana, afu nimeila mpaka nani mtaro. Hii watu hey, tuione tuamini eh. Wakati wanaangalia, kuna dogo mmoja alishtuka afu akaondoka. Baada ya kuondoka, kumbe yule mama alikuwa ni mama yake mkubwa na huyo dogo aliyeondoka pale. Lakini ghafla Alvin naye akaondoka tena kwa hasira. Kevin akashangaa, mbona mwanangu kaondoka? Ushanielewa? Wakati anamtaka kumfuata, anamkimbilia yule dogo sasa akamuita akamwambia, sikia, usimfuate Alvin huko anakwenda. Kwa nini? Yule ni kitu yake. Akamwambia hapana, yule mimi ni mamangu mkubwa ambaye Alvin ni mama yake mzazi. Kwa hiyo bro, da say. Basi dogo aliongea hivyo, na baada ya hapo naye alijikataa. Kwa hiyo yule kidogo ikawa imemchanganya Kelvin. Nilisema nitakuacha na swali. Sasa swali langu linasema hivi, wewe kama wewe ungemshauri nini Kelvin baada ya lile kutokea? Au ungemshauri nini Alvin baada ya lile kutokea? Swali limeacha kwako, dondosha comment hapo, alafu nami nitaenda nazo, au sio bana? Asanteni sana, mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Davy Kundi,